Lakini kiukweli hii safari ilikuwa ndefu kidogo, sitaki niongee sana, lakini nakumbuka wakati tunaanza maandalizi nilimfuata Mheshimiwa Naibu Waziri nikamwambia, bwana, mimi nina mchongo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Kwa hiyo kama kuna washikaji zangu mlikuwa nawaambia kuna mchongo na usikilizia, mchongo wenyewe ndio huu. Na Mheshimiwa Naibu Waziri nikawa namfuata namuuliza, bwana, sasa maombi ya mgeni rasmi vipi? Namsumbua sumbua. Sasa siku moja tunatoka kuangalia mpira wa Simba na Yanga, tuko kwenye gari, naingia kwenye mtandao naona kibarua kimetoka, nasema mabadiliko baraza la mawaziri. Nikashtuka kidogo, nikamwambia mkubwa, kuna mabadiliko hapo. Sasa nikawa naangalia, napitia yale majina. Sasa unajua sisi tumemzoea kama mwana FA. Sasa lile jina la Hamisi Mwinjuma nalipita pale, silioni. Nikamwangalia tena kama ndugu yangu, na dereva wake kakaa attention, anasubiria nitatoa jibu gani, Hamisi yupo hayupo? Maana ameshaka kabisa kama requestini Uber. Sasa nikasema lakini inawezekana, nilivyocheki nikaona lipo, lakini bado nikasema hata wangempeleka Wizara ya Kilimo, mimi ukumbi nishalipa, na yeye ndo kazi yake kunisemea semea Mheshimiwa Rais aweze kuja. Sasa nikasema hapa mchongo hauwezi kufa, kama wakimpeleka Wizara ya Kilimo na kuja na tuzo za wakulima